Oltau.
Tiatua oltau. Kwa hiyo meelakira metii shumata.
Oime atua oltau.
Ah, tunaona sasa ni anaanza kuelewa.
Umepata.
Sio, kumbe ni ile kitu anaita olakira ile ambayo iko nani, sio ile pale, hii hapa, hii hapa.
Hii ya hapa sasa, hii ya hapa ndio inaibiwa.
Kwa hiyo hata mtu kama anakufa, maana yake ana nyota ya kuishi.
Hana nyota ya kuishi, imechukuliwa.
Oh, ngoja juzi kuna kibindi mimi anakaa Nairobi, anaenda kukopa 200,000, nikatuma mama Nasema akaenda kunikopea 200,000, akatoroka akaenda Nairobi, anaenda kuuza ugoro.
Eh, eh.
Sasa ameenda kuuza ugoro na ni hasara, kila siku hamna hela, ana nyota hata biashara hakuna bana, biashara haitaki nyota mama, acha kumdanganya wewe.
Oye. Kwa sababu hana nyota, hana nyota, hamna. Kila kitu inataka nyota Masai, kila kitu inataka nyota, biashara inataka nyota.
Sie lala he, wewe unakubali hiyo kitu eti yeye
Esipa tukul.
nasema.
Si unaona sasa?
Esipa.
Kwa hiyo kama biashara haiendi ni nyota.
Sogea nyuma kidogo, msije mkajua mkatoa.
Nilo aomon Enkai.
Eh?
Nilo asai Enkai.
Kwa hiyo anaenda kuomba Mungu. Kwa hiyo utaungana na mimi kwenda kwa namba 7 kwa ajili ya kurudisha ile nyota yetu.
Ehe,
Ee pishukunye tena.
Kwa hiyo hata kama anakunywa pombe dada, ngoja, hata kama anakunywa pombe inamaanisha kwamba sina nyota mimi.
ai, huna nyota, ndio maana pesa yako inapotea tu kabisa.
Amen. Angalau ngoja nikaasime sime.
Ni kweli, hapana Masai, hatufanyi vita kwenye ulimwengu wa damu na nyama.
Ngoja nikaasime rungu.
Vita yetu ni kwenye ulimwengu wa roho, kurudisha nyota inarudishwa kiroho na mtu wa Mungu, nabii namba 7.
Yeah.
Kwa hiyo usiende kupigana na watu,
Mbona analegea sasa?
lazima ulegee, kwa sababu unataka kwenda kupigana na nani? Maana aliyeiba nyota yako ni shetani.
Kwa ile mbuzi yangu iliyokufa 10 ni nyota yale ya kukufa na ng'ombe na shambani.
Kwisha, huna nyota, huna nyota, huna nyota, huna nyota.
Aime anarudisha.
Nabii namba 7 anarudisha nyota. Masai, naomba unielewe ili tuweze kusaidia huyu mama.
Ngoja.
Alafu kuna binti mwingine naye amekuja hapa, binti mzuri.
Huyu mama kwanza, iko na hii mama hiyo ya kwake iko ni kali sana, kwa sababu mume wake ameacha
Hebu tuendelee kumsikiliza Masai. Wewe nafikiri umeshanielewa.
bado. Mpaka akauliza maswali, maana anataka arudishwe nyota yangu na mimi niwe tajiri.
Hujaelewa Masai? Eh. Utakuwa tajiri Masai. Ukija tu kwa nabii namba 7 pale Texas ya ng'ombe, ndani ya hizo siku 5 utajiri wako unarudishiwa. Umaskini unafukuzwa.
Ngoja anasikilize mama, maana enda eneo kingine kubwa yake.
Eh, baba.
Naomba mnisaidie, watoto wangu wenyewe ni walevi, wanatoroka toroka nyumbani, wamekuwa watu wa kukimbia kimbia, hataki kunisikiliza. Kwa hiyo kike wenyewe wanajiuza.
Mbona analia?
Pole. Ana matatizo makubwa
Kwani mtoto wako huwezi kuchapa na fimbo? Mbona ila kwetu sisi vinabandikaga mafimbo yote?
Masai. Hili sio tatizo la mwilini.
Ngoja. Rafiki, wewe nyumbani kule wale watoto anakunywaga pombe zinatandikaga fimbo mimi.
Pole mama yangu.
Ekeeri enkerai.
Wanachapa fimbo 70, ni sawa, ni sawa.
Itonimo na ngoja, itonimo. Mama sikia. Hiyo.